Niaje raia, leo tumeamua tusonge nje kidogo. Story ya leo, hey. Wanaume tunashindaga tukiambiwa usiwahi enda kwa nyumba ya msupa, si ndio? Never go to a woman's house. Never especially sleep in a woman's house. Tumeambiwa mara mingi na hatusikii. Story ya leo ni two parts. Eh? I have two situations mahali nilishikwa ndani ya nyumba ya msupa. So ya kwanza tulikuwa tumemaliza tu, ilikuwa after high school I think. Kuna kadem tulisoma nako primo. Leo hakuna kutaja majina manze, sitaki kuchoma. So aka kadem mrembo, najua akiona hii atakumbuka visanga tulipitishwa. So nimetulia mtaani, akaniambia ni aje, mzaya yuko area, si you come through. Come through to chill kidogo, to watch ka movie. Hiyo time hakukuwa na Netflix, but basically Netflix and chill. Mimi nikasema ni sawa, haina noma. Wacha niende nisikie chenye anasema. Area ilikuwa Kahawa Maziwa, sijui kama mnatambua hiyo area. Before ukienda pande za Kamiti. Mimi huwa nimejiinua kutoka Kasarani, baba, nimefika kwa kina Msupa. Ka rich girl mbaya. Unajua lazima uende pale. Mi nikaenda, house help akatufungulia mlango, kapanda upstairs. Story, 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 one thing leads to another. Tumeenda mchezo ya kusumbuana. Wacha parental advisory, sitaki kuchoma. Tumecheza mechi, mabadminton nini nini. And then like 20 minutes later, nasikia jo mlango inabishwa. Ku, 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 ku. Nashindwa ni nini bana? Ku, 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 ku. Najua kuna kijana kwa hii room. Nimeona viatu zako pale nje. Na hiyo time tulikuwa tunavaa matimba. Oh, timba zangu nimeziacha huko nje, mmekuja mkitoa manguo mpaka kwa room, si mnajua kuna mzae anakaa msai. So tukaingia, nashindwa, kwani mzae ameamuaje akuje saa hii? Na kwa ile room yake tuko upstairs, huwezi tokea na dirisha. The only way out ni nje hiyo mlango mahali kuna mzee the other side. Na nje hiyo mlango unasikia huyu jamaa ameshika panga anaifanya chini hivi. Whoosh, whoosh, whoosh. Ai, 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 nikajua leo mimi kuisha. Lakini jo, unasema kama ni kukufa, maisha ni one time. Wacha tutoke tusikie chenye huyu mzee anasema. So mi nikatoka, I didn't have even enough time to dress up. Nikatoka nimevaa short na vest. Actually, no, si short, ilikuwa boxer. Boxer na vest. Hata sikumaliza kuvaa. Mi nikatoka. Mzae naona hapo, I was thinking in my mind, na imagine huyu mzae ni mbigi. Unajua, atanimaliza leo, atanichapa. Lakini natoka nje napata nikamzae kananifika hapa. Kanono, kakona hasira kananiangalia hivi juu. Nikasema hapa hakuna wasiwasi. Kama ni kuminyana tunaminyana na huyu mzae, kama nimepiga raba mbio, huyu hawezi nishika. So katoka nje, mzae akanishika hivi kwa vest. Kijana wewe ni nani? Unafanya nini kwangu? Ameshika ile panga ananichapa chapa nayo hivi kwa sura. Na mimi nilifunzwa you never lift your finger on someone who's older than you. Liwe liwalo. Unajua? And then uko kwa nyumba huyu mzae. Akiamua kugeuzie atasema wewe ni mwizi na utakufa hapa. So mimi nikanyenyekea, nikamwambia ni aje? Mimi naitwa Misati. I used to go to school with your daughter. She invited me over and one thing led to another. You know, why are you doing this to my daughter? Nikamwambia mzee, mimi siko ubaya. Siko ubaya. But sasa ningefanya nini? Do you know she's underage? Nikamwambia hakuna mzee. Huyu msichana tuko rika moja na yeye. Msichana naye akatoka hapo hivi anajaribu kunitetea. No dad, I'm not underage. I have an ID. This is my ID dad. Sasa nashindwa underage na si wote. Huyu alikuwa shule, mimi nimemaliza high school. We were both the same age. She was not underage. But huyu mzee alikuwa anajaribu kunifix. Naambiwa piga magoti. Piga magoti leo nakumaliza. Piga magoti. Akapiga magoti, heshima mzee. And then ni Mkisii kama mimi, so unajua that's like my dad. Kapiga magoti, msichana kutoka hivi nje ya room akararuliwa kofi ingine moto pa!
Kametoka kamevaa bra na kamefunga leso. Kakapigwa kofi pa! Hata wewe magoti chini. Mzee akaanza kunipiga interrogation. Kwenu ni wapi? Nikamwambia Kasarani. Babako ni nani? Nikamwambia so and so. Ulisomea wapi? Nikamwambia. So vile alisikia jina yangu ya pili akarealize, ah, huyu jamaa ni Mkisii kama mimi. Na kama alikuwa ile shule, I possibly know the father. Akauliza, babako anafanya kazi hapa na hapa? Nikamwambia, huyo ndo mzae. So mzae kuona hivyo, I think akarelax. Kaona, ah, huyu si kijana mbaya, huyu si kijana mbaya. Huyu kama alikuwa hii shule, si kijana mbaya. Tukaongea naye hapo kidogo, anaendelea tu kuni manhandle. Mimi sijamuinulia mkono hata kidogo. Anani manhandle, anani manhandle. Nikamwambia ni sawa mzae, lakini jo tuheshimiane. Mimi hakuna makosa nimefanya. Mtoto ni overage, she's a grown adult. Everything was consensual. No, hakuna kitu imefosiwa. Makosa tu nimefanya ni kukuja kwa nyumba yako. Kaniambia, hebu vaa nguo haraka. Vaa nguo haraka. Kavaa nguo. Kaniambia, kijana, nisiwahi kuona kwa hii nyumba tena. Umesikia? And I'm calling your father today. Ai, mimi nani? Mzae ananitambua. Wewe piga simu. Budangu tulikuwa tumeheshimiana. Mzae alikuwa ananiambia wewe ukipata kwa ngori zako, nikipigiwa simu mimi nakuruka. Ah, kwa akili nafikiria huyu mzae bora niachilie mimi nitoke hapa. Ai, kuna kitu kingine ina happen. Nikavaa nguo, akaniambia toka mbio, kwenda na nisikuone kwa hii nyumba. Nikatoka. Scenario number 1. Scenario number 2 ndio ujue hiki kinongo ya kilaningi. This was a few years after high school. I'm a bachelor, naishi na wale mabeshto wangu Wilona Kevo. Tukaenda club inaitwa Monaco, iko hapo karibu na Roysambu. Monaco ilikuwa inajulikana jo base ya mature women, ndio wanapenda kufrequent hiyo area. So hizi siku tuko na njaa, hatuna pesa mfukoni, tukasema hai ni aje, hebu tuende tubahatishe jo, nasikiaga jo mature women hujiwachilia, tuende kuona, tuende tuone kaa tutaangukia. Sisi hao pa tukaenda Monaco, tumetoka Kasa tukaingia Monaco. Kwa table fulani niko na crew ya madem mature women. Sitaki kuita sugar mama, juu sisi hatujaipewa pesa juu ya mwanamke jo. Mwanaume ni kujiamini. So nikaenda pale na maboys nikamwambia niaje majamaa, twende tujaribu kukatia wale tuone kama wataingia box. Remember that time I think I was around 20 years old kama sijakosea, I think I was around 20. Lakini mi I've always had a big body, so mtu hawezi guess miaka yangu. Akiangeniangalia angesema maybe I'm 25 to 29. Kaenda pale nawasalimia, alafu huyu madhe nikaa ni kufloss, akatoa kakis kaekelea juu ya meza BMW. Huyu mwingine anatoa Mercedes kaekelea juu ya meza. Hey, kaona hapa hii ni power move, power move. Kakaa nao katuitishia maji yetu, story story story, ikafika idhaa ya kutoka. I always make sure to ask, are you married? Akaniambia hapana, mimi mzee wangu alikuwa soja na alikufa kwa vita, so hayuko, I live alone. Ananiambia, are you interested in going with me to my place? Si mbali, naishi tu hapa nyuma. Nikamwambia tuende. Si mimi najua hakuna bwana. She lives alone. Anakaa anajiweza. Tuende. Sisi hao kwa gari kwanza, hadi akanipatia kakis ni drive, buntu wangu bima, tuende. Tukaenda mpaka kwake. Kuingia kwa nyumba kawaida, kaingia jikoni. Acha nikwambie, mature women are the best, wacha nikwambie. Kwanza nililishwa, kapikiwa jo hapo, kulikuwa na chapo, karanga kangwetes, kakuku, kakula vizuri, energy mtu wangu, protein, protein. Kakula protein mzuri. Alafu sasa tukaingia mechi. Mechi, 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 mechi. Kijana akarepresent kawaida yake. So madhe akabit, nikamwacha kwa bed akilala. Si mimi nikaenda sito, nikakaa, nikaeka movie. Sina usingizi, kuna bado kawiski hapo hivyo kwa meza. Piga whisky yangu polepole na watch movie. Unajua ile mpaka mjamaa una stretchigi miguu hivi, unaekelea juu ya poof. Nikaa ni kwako. So mimi nikakaa na enjoy movie. And then at around 3 a.m. manze mlango ikafunguliwa. Kwa nyumba kulikuwa na mapicha za soja. You can clearly see kuna ndumi alikuwa anaishi hapa. So unaona ma medal nini.
Si mimi najua, si madhe aliniambia huyu mzee alikufa kwa vita. Sina wasiwasi. Then at 3 a.m. mlango inafunguliwa. Guess who walks in, manze? Ile ninja. Ai, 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 ai. Ushaisikia jo nguvu inakuisha kwa mwili. Kabaridi kabaya kana kuingia kwa mwili manze. Nikasimama mbio pa, akaniambia, "Kijana, who are you? What are you doing in my house? Eh? What are you doing in my house?" Kawaida mtu wangu ukitoka mechi, same attire, boxer na vest. Chill bila pupa. Kanaambia, "Who are you?" Nikamwambia, mi naitwa so and so. Tulikuwa na madam pale Monaco, tukaamua kukuja ku close down the night. Mzae kachukua padlock akafunga na ndani. Nikajua I'm gone. Mimi wacha nianze jo kuomba jo, at least nikifika mbinguni ndapata maziwa na asali, mtu wangu. So akaingia bedroom, nikasikia kofi pa, madam akamshwa mbio pia. Wanaume tuache kupiga wanawake jo, tuache kupiga wanawake. Kaletwa sito, anaulizwa, "Who is this?" Namwambia, "Ah, ni kijana tulipatana naye huko." "Na mbona kona boxer na nini?" Mzae shikanisha hii mambo mapema mapema. Ananiuliza, "Did this woman tell you she was married?" Mimi namwambia mbele ya Mungu, mi aliniambia umedie kwa vita, she's a single woman, a widow. That is what you are telling this young man. Eh? Now you are bringing young boys to my house. Eh? Is this what you do when I'm at work? This is very wrong of you. Kijana, kaa hapo chini. Kwanza nguo zako ziko wapi? Vaa nguo and sit down. Mjamaa akaingia kwa room, akatoka. For some weird reasons, sijui kwa nini alienda akavaa kombato kwa bedroom. Again, power move. Kavaa kombato, nimemaliza kuvaa, nimekaa hapo kama kakuku kamenyeshewa mtu wangu. Ushaona simba inafanana paka? Kasema ni sawa, haina noma, mwanaume ni kujiamini. Mimi husemaga kama siku yako imefika, imefika. Hakuna haja ya kustress. Kama imefika, imefika. Nikakaa chini. I was expecting to get the beating of my life. But this was one civilized man, manze. Akaniambia, "You're very lucky. The missus told you I'm dead. So you didn't know there was a man in this house." Nikamwambia, "Honestly, I didn't know. And if I knew, I wouldn't be here. Singekubali kuja na yeye. The only reason I came is because she told me she was single." Kanaambia, "Okay, sit down, young man, sit down." Kakuja kando yangu akakaa, ananiangalia, ananiambia, "Didn't your father ever teach you never to go to a woman's house? No matter how old she is, never ever go to a woman's house kama sio wewe unalipa rent." Nikawambia kusema ukweli mimi niliambiwa, lakini unajua kama msichana akikwambia ako single, na wewe ni mpumbavu aje unaamini mwanamke akikwambia hivyo? You are drinking, right? Nikamwambia tulikuwa maji mbaya. So why do you believe a woman she tells you that there is no other person in this house? Huh? Au kuona picha juu? Nikamwambia nimeziona, lakini according to story niliambiwa you are not around, so maybe amekaa hapo kumbukumbu manze. So sit down. Let me tell you, my son. Nasikia nimeitwa my son, kashindwa, huyu ni mzee aina gani huyu? Nilipigwa lecture ya like 1 hour. A 1 hour lecture. Sasa hiyo ananiambia, ananiuliza background yangu, akaniuliza mahali naishi, akachukua ID yangu akaipiga picha. Mi sielewi kwa nini anafanya hizi vitu zote. Lecture, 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 and then akaniambia, "Sasa kijana, you know the world goes round like this. If you do one thing to one man, it will come back to haunt you. Si unajua hivyo? Uko na bahati huku unajua ni bibi ya mtu. Kama ungekuwa unajua, ningekumaliza leo na ungewahi patikana. Hey! Mtu wangu, singewahi patikana. Wachaga hizo mzae. But because you didn't know, it's not your fault. The fault is on this woman. And I will deal with her once you leave. How so nyumbani kutoka hapa ni karibu?" Nikamwambia saa hii ni kitu saa 10, saa 11, haina shida, nitapata matatu pale. "Uko na pesa ya kwenda kwa nyumba?" Nikamwambia niko nayo afande. "Sawa, fanya hivi, enda panda matatu, enda kwako. And remember, I know where you live now. And if I ever see you in this area again, I will kill you." Mtu wangu ukipewa threat kama hiyo, you don't even listen twice. You move like the wind. Sure, mimi huyo kavaa nguo zangu naangalia nyuma kwa akili najiambia ile vitu huyu mwanamke atafanyiwa leo.
And I'm powerless to do anything, man. Si bibi yangu, si girlfriend yangu, si kwangu. Unachukuaga virago zako, anakufungulia mlango and you're out the door. Uangalii nyuma. Hai, unaangalia nyuma nini ndio ugeuke chumvi kama Lot? Hai, bibi ya Lot. Waacha ikae mtu wangu. Tuta explain ya mbele. Nilitoka hivi nje mlango kama nimepigia beshte wangu wa mat. Nikamwambia ni aje mtu wangu, umeingia squad? Ati hata ndio natoka ya tao na kuja hivyo ya kwanza ya asubuhi. Nikamwambia nitakungojea hapa Seasons, ukifika unipigie unipeleke mtaani. Nilitoka, nilienda mtaa, nikakaa na akina Willow, niliwachapia hii story. Majamaa kawaida yao maumbwa ni kunicheka tu, kunicheka tu. Wananiambia hukuguzwa hata kidogo. Naambia imagine sijapigwa, sijafanyiwa anything. My friends, let me tell you something. Young men, makosa utawahi fanya hii dunia ni kwenda kulala kwa nyumba ya mwanamke. Hata kama amekuambia I am independent, I make my own money. Ninja, kuna ndume inalipa hiyo keja. Kama si rent, kuna ndume inalipa wifi. Kama si wifi, kuna ndume inanunua chakula kwa hiyo nyumba. Na ikikupata hapo, utajua hujui. Utajua hujui. So stay away from women's houses. Let me tell you this now. And mwanamke mpeleke kwako. Kama una kwako, itisha boy wako keja. Sawa sawa? Lesson learned. Kaa rada mtu wangu. Hii Nairobi si ni wayang bana. Msikubali kuuliwa mapema juu ya wanawake mtu wangu. Sawa sawa? See you on the next one.